Kutoka Dodoma, Tanzania, hii ni Sky TV na habari kuu usiku huu. Waganga wakuu wa mikoa na halmashauri watakiwa kuongeza juhudi katika kutoa hamasa kwa wananchi ili kuzingatia kanuni za afya bora na kuchukua hatua madhubuti za kujikinga na magonjwa ya kuambukiza na yale yasiyo ya kuambukiza. Katika michezo, Pacome Zouzoua atwaa tuzo bora ya mchezaji bora wa mwezi Juni ligi kuu ya NBC. Hujambo mtazamaji na karibu katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV, tukiuletea uchambuzi wa dakika 60 za habari za kitaifa, michezo, biashara, bila kusahau utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Fredi Cheti. Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango ametoa wito kwa waganga wakuu wa mikoa na halmashauri kuongeza juhudi katika kutoa hamasa kwa wananchi ili kuzingatia kanuni za afya bora na kuchukua hatua madhubuti za kujikinga na magonjwa ya kuambukiza na yale yasiyo ya kuambukiza. Virginia Paul ana taarifa kamili.
Makamu wa Rais amesema hayo wakati akifungua mkutano wa mwaka wa waganga wakuu wa mikoa na halmashauri uliofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete mkoani Dodoma. Amesema ni vyema elimu itakayotolewa izingatie ujenzi na matumizi ya vyoo bora, unawaji mikono kwa maji tiririka na sabuni nyakati zote muhimu ili kukabiliana na magonjwa ya kuambukiza, uondoshaji salama wa maji taka katika ngazi ya kaya na maeneo ya umma, pamoja na kutibu maji ya kunawa kwa njia ya kuchemsha au kwa kuzingatia maelekezo.
La kwanza ni kuhusu udhibiti wa magonjwa ya kuambukiza na yale yasiyo ya kuambukiza. Hamasa kubwa inahitaji kutolewa kwa wananchi ili kuzingatia kanuni za afya bora na kuchukua hatua madhubuti za kujikinga na maradhi hayo. Ni vema elimu itakayotolewa izingatie ujenzi na matumizi ya vyoo bora katika ngazi ya kaya, shule za msingi na sekondari, vituo vya afya na stendi kwenye njia kuu zote za usafiri. Aidha, elimu hiyo pia iangazie masuala mengine muhimu kama hedhi salama kwa watoto wa kike na huduma za usafi shuleni, management ya taka ngumu katika majiji, manispaa na miji midogo, lakini pia mtindo wa maisha na lishe bora ikijumuisha kufanya mazoezi ya viungo ili kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza. Lakini la pili, serikali imejizatiti kushughulikia changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta ya afya zikiwemo za kifedha kwa kuendelea kutafuta njia za kuongeza rasilimali fedha zitakazogharamia huduma za afya kwa ufanisi zaidi. Hivyo tunapoelekea kutekeleza mpango wa bima ya afya kwa wote, ninaziagiza mamlaka za serikali za mitaa kuhakikisha zinasimamia vema ukusanyaji wa mapato na kuhakikisha yanatumika kiadilifu ili kuboresha zaidi utoaji wa huduma.
Awali akisoma risala, mwenyekiti wa waganga wakuu wa mikoa Dr. Best Magoma ameipongeza serikali kwa maboresho makubwa yaliyofanyika katika sekta ya afya kuanzia ngazi ya afya ya msingi.
Katika vituo tulifanyia tathmini ambao ni vituo 3570, ni vituo 1266 ambayo ni asilimia 35 ndivyo vimeweza kuwa na angalau nyumba moja ya mtumishi kwenye vituo. Na tulifanya tathmini kwa kuangalia tofauti ya mikoa, ile ya maeneo ya mijini na vijijini, kwa kupima katika ngazi mbalimbali tupate representation. Na tumefanya tathmini ya haraka katika mikoa ya Tanga, Shinyanga, Mbeya, Rukwa, Iringa, Dodoma, Ruvuma, Tabora, Lindi, Dar es Salaam, Morogoro pia na Geita. Kwa hii kwa sehemu imekuwa ni changamoto kwa sababu kama tunavyofahamu huduma za afya ni huduma za masaa 24. Sasa uwepo wa nyumba katika eneo la kituo unasaidia sana kuboresha huduma kwa sababu mwananchi anapokwenda kwenye kituo ana uhakika wa kumkuta mtumishi akiwa pale, hususan nyakati za usiku.
Kwa upande wake, Waziri wa Afya Mheshimiwa Jenista Mhagama amesema serikali imeendelea kutoa kipaumbele katika sekta ya afya ikiwemo kuongeza bajeti kufikia trilioni 2.6 kwa mwaka wa fedha 2025/2026.
Ya kwanza, Tanzania inaenda kuwa ni kituo cha umahiri kwa matibabu ya upandikizaji wa ini. Tupige makofi, Mheshimiwa Rais amejipanga hivyo. Tanzania inaenda kuwa ni kituo cha umahiri cha matibabu ya mfumo wa mkojo. Tanzania inaenda kuwa ni kituo cha umahiri kwa matibabu ya uzazi kwa wanaume. Tumezoea kwa wanawake, sasa tunakwenda mpaka kwa wanaume. Lakini Tanzania inaenda kuwa pia ni kituo cha umahiri cha matumizi ya akili mnemba katika upasuaji kwenye sekta ya afya na matibabu kwenye sekta ya afya. Tanzania inaenda kuwa ni kituo cha umahiri cha matibabu ya damu na upandikizaji wa uloto.
Mkutano huo wa siku 3 una kauli mbiu isemayo wajibu wa waganga wakuu wa mikoa na halmashauri katika kuimarisha ubora wa huduma za afya kuelekea bima ya afya kwa wote. Mimi ni Virginia Paul, Sky TV.
Asante sana Virginia Paul kwa undani wa taarifa hiyo. Tutazame taarifa nyingine. Mwenge wa Uhuru umemaliza kukimbia katika miradi ya maendeleo katika mkoa wa Arusha na kuanza rasmi safari ya kukimbizwa katika mkoa wa Manyara, ambapo ukiwa katika mkoa wa Arusha, mwenge huo umefanikiwa kutembea katika miradi 54 yenye thamani ya shilingi bilioni 30.3 ya mkoa huo. Mwandishi wetu Amina Ngahewa kutoka Arusha ana taarifa kamili.
Akitoa taarifa mkuu wa mkoa wa Arusha Kenan Kihongosi wakati wa kukabidhi Mwenge wa Uhuru kwa mkuu wa mkoa wa Manyara, Kihongosi amesema mwenge huo wa Uhuru ukiwa mkoani Arusha umekimbizwa zaidi ya kilomita 1200 na kuweka mawe ya msingi katika miradi 18, kuzindua miradi 19, kufungua miradi 13 na minne kutembelewa.
Mwenge wa Uhuru ulikimbizwa jumla ya kilomita 1203.17 na ulifanyia kazi jumla ya miradi 54 yenye thamani ya shilingi bilioni 30.3. Katika miradi hiyo, miradi 18 iliwekewa mawe ya msingi ikiwa na thamani ya bilioni 12, miradi 19 ilizinduliwa ikiwa na thamani ya bilioni 15, miradi minne ilifunguliwa ikiwa na thamani ya milioni 378.2 na miradi 13 ilitembelewa na kukaguliwa ikiwa na thamani ya bilioni 2.6. Miradi yote iliyotajwa hapo juu imegharamiwa na fedha kutoka serikali kuu kiasi cha shilingi bilioni 17.7, halmashauri kiasi cha bilioni 4.1, wahisani bilioni 1.9 pamoja na michango ya wananchi bilioni 6.5. Aidha, miradi hii iligusa sekta ya afya, ujenzi wa miundombinu ya barabara, elimu, maji, miradi mingineyo ya uwekezaji na miradi ya vijana na programu za usafi katika masoko.
Kwa upande wake, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2025 Ismaili Ussi amesema mwenge huo wa Uhuru umeridhishwa na miradi 54 iliyokaguliwa katika mkoa wa Arusha.
Leo hii Mwenge wa Uhuru ndani ya mkoa wa Arusha, wilaya zote ambazo Mwenge wa Uhuru ulienda kutembelea miradi hiyo, kwa kweli miradi ile iliridhishwa na Mwenge wa Uhuru kwa 100% ndani ya mkoa wa Arusha. Naomba tujipigie makofi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa ulikuwa unazungumza kwamba Mwenge huo Uhuru unapoenda kukagua miradi, kwa kweli unakuwa hauendi kufanya masihara. Yale yote ambayo Daktari Samia aliyotuelekeza, basi tunaenda kuyaangalia kwa kina.
Naye mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga amekiri kupokea mwenge huo ukiwa salama na kuahidi pindi utakapomaliza kukimbizwa katika mkoa huo ataukabidhi vyema kwa mkuu wa mkoa wa Singida.
Mimi Queen Cuthbert Sendiga, mkuu wa mkoa wa Manyara, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa Mheshimiwa Kenani Laban Kihongosi, mkuu wa mkoa wa Arusha, pamoja na wakimbiza mwenge wa kitaifa. Mwenge huu naupokea leo ukiwa mzima salama, unawaka na unameremeta. Mwenge huu naahidi kuutunza vizuri katika mkoa wa Manyara mpaka pale nitakapokabidhi katika mkoa wa Singida tarehe 19 ukiwa salama unameremeta, pamoja na wakimbiza mwenge wakiwa wana afya njema na siha njema. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kutoka mkoani Arusha, Amina Ngahewa, Sky TV.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Amina Ngahewa kutokea mkoani Arusha. Tutazame taarifa nyingine. Wananchi 3259 wamepatiwa huduma za msaada wa kisheria na migogoro zaidi ya 500 imetatuliwa tangu kuanza kwa maonyesho ya 49 ya kimataifa ya biashara Sabasaba yanayoendelea jijini Dar es Salaam. Nora Damian ana taarifa kamili.
Msaada huo umetolewa kupitia kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia inayotekelezwa chini ya Wizara ya Katiba na Sheria ambayo inabanda katika maonyesho hayo. Na leo hii Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro ametoa msaada wa kisheria kwa wananchi waliofika katika banda hilo.
Kuanzia tarehe 28 ya mwezi wa 6 mpaka jana tarehe 10 ya mwezi Julai tumeshatoa msaada wa kisheria kwa watu 3259 ambao wametembelea katika viwanja vya Sabasaba. Na mimi naendelea kutoa msaada wa kisheria, kwa hiyo namba hii itaongezeka. Kwa katika hao wanawake ni 1899 na wanaume ni 1630. Siku zote za maonyesho huduma ya msaada wa kisheria itaendelea kutolewa katika viwanja vya Sabasaba. Wataalamu wa sheria wametumwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuja kuwasikiliza wananchi katika viwanja hivi. Kuna migogoro zaidi ya 500 imeshatatuliwa hapa katika viwanja vya Sabasaba. Tunaanza na migogoro ya ardhi, tunakuja na migogoro ya mirathi, tunakuja na migogoro ya ndoa, tunakuja ukatili wa kijinsia, tunakuja kesi za jinai pamoja na madai. Lakini tumefanikiwa kweli kweli kwa hapa Dar es Salaam. Tumefanikiwa kutatua mgogoro na mtu mmoja amebidi amlipe fidia mwingine kwa kumjengea nyumba. Nyumba hiyo sasa iko kwenye hatua za mwisho kabisa kukamilika, na huyo atapata fidia yake ya nyumba.
Nao baadhi ya wananchi waliopatiwa huduma ya msaada wa kisheria wameishukuru serikali kwa kubuni kampeni hiyo na kushauri taasisi zingine ziwe bunifu katika kutatua changamoto za wananchi ili kupunguza migogoro kwenye jamii.
Na madai yangu sasa ni malalamiko ya kucheleweshewa fidia za mradi wa mwanzo ulikuwa Kilwa Energy, naona baadaye Kilwa Energy ikaiachia TANESCO. Naona sasa ulipaji unasuasua hadi leo hii kuanzia 2011 naona hadi leo wengine bado hawajalipwa. Mheshimiwa Waziri ametupatia msaidizi wake ili achukue habari zetu za tuko 1952 kutoka Ikwiriri mpaka Kibiti mpaka Mkuranga. Tumeshahangaika sana kuanzia 2017 naona hadi leo hii naona hakuna mafanikio.
Dr. Ndumbaro pia ametembelea mabanda mbalimbali yanayohusika na mfumo wa utoaji haki jinai hapa nchini likiwemo la ofisi ya Mwandishi Mkuu wa Sheria na kusema serikali imetenga bajeti kwa ajili ya ofisi hiyo ili iweze kufasiri sheria 146 zilizobaki. Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Mtazamaji, unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV. Tulionayo usiku huu ni pamoja na jeshi la polisi limewataka polisi wanawake kuhakikisha wanaheshimu nafasi zao katika familia ili kujenga jamii yenye misingi ya kizalendo na maadili ya Kitanzania. Karibu tena mtazamaji, hii ni Sky TV na bado unatazama Ulimwengu wa Habari. Jeshi la polisi limewataka polisi wanawake kuhakikisha wanaheshimu nafasi zao katika familia zao ili kujenga jamii yenye misingi ya kizalendo na maadili ya Kitanzania. Akizungumza mara ya kufungua hafla fupi ya mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Dodoma, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi Galusi Hela ametaka polisi hao kutosahau nafasi walionayo kwenye familia haswa katika malezi.
Tumekuwa tukiwaasa wao kwa nidhamu walionayo kama askari polisi, nidhamu hiyo hiyo waibebe katika kujenga familia bora, familia ambayo misingi yake ni ya uzalendo na ambayo kusema kweli ina maadili mema ya Mtanzania.
Kazi na familia ili iende, kwa sababu hata kwa unapotoka asubuhi unatoka kwenye familia yako, uiache vipi? Na unaporudi unarudi kwenye familia, uiache vipi? Lakini jeshi linaamini kwamba lazima uwe na ustawi mzuri wa familia, unakaa na saikolojia nzuri, na maana hata performance yako itakuwa iko vizuri, tulivu.
Tuchukulie mfano mathalan ameletwa na kina mama wa vikoba kwamba tunamdai huyu dada vikoba vya uraiani. Sasa Hilo ni kosa kijeshi, lakini sasa sisi kama mtandao wa wanawake tunatafuta namna bora ya kumwezesha yule askari na kulibeba kama TPFnet ili kutengeneza taswira sahihi ya askari wa kike katika jamii. Kwa hiyo ikitokea hata na mgongano tunalibeba, lakini ni kupitia kamati za wilaya, kamati za kila himaya.
Mimi nashukuru tunapata elimu ya kutosha kwa upande wa uchumi. Viongozi wetu wamejitahidi sana kutuletea wawezeshaji, tunajifunza mambo ya ufugaji, mambo ya biashara.
Mwanachama hai akipata na tatizo anasaidiwa ndani ya dakika 10, anapewa kiasi cha shilingi milioni 2, ambayo milioni 2 inamsaidia yeye katika kipindi chote akiwa kwenye matatizo.
Na sasa tuelekee mkoani Mbeya. Ukosefu wa elimu ya namna bora ya kuhifadhi mbegu na mazao ya chakula miongoni mwa wakulima na wazalishaji wa chakula katika halmashauri ya wilaya ya Mbeya umechangia baadhi yao kushindwa kupata masoko ya uhakika ndani na nje ya nchi. Taarifa ya Upendo Kibetile kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Wakizungumza katika kikao cha wadau wa kilimo kupitia Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula kwa kushirikiana na shirika la ADP Mbosi chini ya mradi wa vijana unaohusu usalama wa chakula, ambapo baadhi ya wakulima wamekiri kuwepo kwa changamoto hiyo.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunaweka tu kwenye majunia, tunauza kimazoea. Kwa mfano mimi ni mzalishaji mbegu, nilikuwa nauza tu kawaida bila kuzingatia kipimo sahihi na kiwango sahihi cha kuhifadhi mbegu yangu, namna ya kwenda kuipeleka sokoni. Lakini kwa elimu niliyoipata, maana nitaweza kutengeneza lebo na vifungashio vizuri na kipimo sahihi. Kama ni lita 1 itabidi nipime vizuri, kwa sababu nilivyokuwa nauza mwanzo nilikuwa nauza kihasara, kwa sababu tunauza kwa kukadiria. Kwa sasa hivi nitafuata kiwango sahihi na lebo sahihi kwa ajili ya kujitangaza na kila kitu kitaenda vizuri.
Hifadhi vyakula kwa vyovyote, mwingine anaweka kwenye pipa, mwingine anaweka kwenye mifuko ile ambayo haidumu, lakini bila kuiweka dawa kwa ajili ya kuhifadhi. Lakini baada ya mafunzo sasa tumejifunza, tunajua ni nini niweke chakula kwenye nini, sehemu gani kwa ajili ya kulinda afya ya chakula chenyewe na afya ya mlaji.
Kwa upande wake, msimamizi wa mradi wa vijana na usalama wa chakula kutoka YEFFA Jacqueline Sanga ameeleza lengo la mradi huo ni kuwajengea uwezo wa wakulima na wazalishaji wa mbegu ili waweze kutambua viwango vya ubora vinavyohitajika kwenye masoko.
Kwa ajili ya kuwajengea uwezo ili waweze kutambua viwango vya ubora vinavyohitajika kwenye masoko ili wanapoenda kuzalisha kuongeza thamani kwenye hayo mazao basi waweze kukidhi vile viwango ambavyo vinahitajika sokoni na waweze kushindana kama washindani wengine wanavyoweza kushinda kwenye hayo masoko, kwa maana masoko ya ndani na masoko ya nje. Tukiwa na viwango vizuri vya ubora, tunaamini kabisa kwamba wakulima wataweza kuongeza kipato kwenye kampuni zao, lakini pia wataweza kujenga na kuunda ajira mpya ambazo hazikuwepo kwenye huo mnyororo wa thamani, ambayo itawashawishi vijana sasa kushiriki kikamilifu kama ambavyo tumeamua kwenye mradi wa YEFFA kuchangia juhudi za mpango wa serikali wa BBT.
Naye afisa kilimo kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Tadei Ngambila akatoa wito kwa wakulima kutumia elimu wanayoipata kujipatia kipato.
Kwa kupitia kilimo anaweza akawa na pata fursa ya kujipatia kipato. Kwanza kwamba ni ajira ambayo inamfanya kwamba kipato hicho ambacho kinamfanya ili aweze kujikimu kwenye maisha. Kwa mfano kijana anaweza akaamua akaingia kwenye kipengele cha kuuza pembejeo ambazo zikamletea kipato, au akafanya biashara nyingine ambayo ipo kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Asante sana Upendo Kibetile kutoka mkoani Mbeya. Tutazame taarifa nyingine. Halmashauri ya wilaya ya Geita imetoa mikopo isiyo na riba ya zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kwa lengo la kuchochea uchumi wa makundi hayo. Mwandishi wetu Michael Francis Bundara ana taarifa kamili.
Mikopo hii isiyokuwa na riba imetolewa katika makundi haya ya vijana, wanawake na watu walio na ulemavu katika hafla iliyofanyika makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Geita yaliyopo Nzera mkoani hapa. Katika hafla hii, mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Abdalla Komba anakabidhi mikopo kwa makundi haya kwa ajili ya kwenda kujikwamua kiuchumi.
Nayo heshima na furaha kubwa kutamka ya kwamba kwa niaba ya serikali sasa niko tayari kukabidhi mikopo hii ya halmashauri ya 4% kwa vijana, 4% kwa wanawake na 2% kwa watu wenye mahitaji maalum Yenye thamani ya shilingi bilioni 1,156,750,000 ili mikopo hii ikaweze kuleta mageuzi ya kiuchumi kwa wananchi wetu.
Katibu tawala wilaya ya Geita Bilusi Beda na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Geita Karia Rajabu Magaro wanasema mikopo hii inaenda kuongeza tija kwa wananchi kwa kuwa inaenda kufanya mzunguko ndani ya halmashauri ya wilaya ya Geita.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, habari njema ni kwamba kipindi kilichopita ilitolewa mikopo kiwango cha milioni 689 na katika kiwango hicho vikundi 8 vilikosa mikopo, lakini vikundi 5 kati ya vile 8 katika dirisha hili na vyenyewe vimefanikiwa kupata mikopo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachotaka kusema hapo ni kwamba wale ambao hawatafanikiwa sio mwisho, zile dosari ndogo ndogo zinazojulikana basi zinafanywa marekebisho, alafu wanakwenda kupata mkopo kwa awamu nyingine.
Nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi hii kubwa na kwa maelekezo yake, ambapo leo Wanageita vikundi hivi vinapata mikopo ya bilioni 1.2 almost. Ni swala kubwa. Kwa nini nasema ni swala kubwa? Mikopo hii ya bilioni 1.2 inayotolewa leo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ukumbuke kwamba yote ni fedha ambayo itazunguka ndani ya halmashauri yetu. Kwa hiyo multiplier effect ni kubwa sana, kwamba watu hawa pesa wataenda kununua vitu katika ndani ya halmashauri ili pengine wauze. Kama ni bodaboda ambaye anapata pikipiki yake leo hii, atafika kwenye matengenezo, akienda kununua spare, serikali inapata kodi.
Wanufaika wa mikopo hii ya 10% wanasema wanatoa shukrani kwa serikali kwa kutoa fedha hizi zinazosaidia kukuza uchumi wa vikundi vyao.
Tutoe shukrani kwa Mama Samia aliyetupatia hizo pesa. Ina maana bila ya yeye kuweka halmashauri tusingeinuka na uchumi, tungekuwa bado tuna maisha ya shida.
Na inashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutupatia mkopo wa milioni 7 kikundi kinaitwa Ichora, kikundi cha walemavu Kikwete, kimepata milioni 7. Lakini mkopo huu kwamba tunanufaika na biashara ndogo ndogo ya nafaka ya mahindi. Kwa hiyo ndio tutakwenda kuifanyia kazi, na kabla ya kufanya kazi tulikuwa tuna mtaji mdogo. Sasa hivi mtaji utaongezeka, ina maana kwamba tutaongeza kipato zaidi.
Mikopo hii ya zaidi ya bilioni 1 kwa makundi ya vijana, wanawake na watu walio na ulemavu imetolewa katika vikundi 111 vinavyopatikana katika halmashauri ya wilaya ya Geita. Michael Francis Bundala, Sky TV.
Na tuhitimishe habari za kitaifa kwa kutazama habari ifuatayo. Mkuu wa wilaya ya Mbozi Mheshimiwa Hamadi Mbega amewataka wanufaika wa mikopo ya 10% inayotolewa na halmashauri ya wilaya ya Mbozi kuhakikisha mikopo hiyo haiwi chanzo cha migogoro ya kifamilia bali iwe chachu ya maendeleo kwa familia na jamii kwa ujumla. Mwandishi wetu John Kiango ana taarifa kamili.
Akizungumza Julai 11, 2025 wakati wa tukio la utoaji wa mikopo ya awamu ya pili kwa vikundi 92 vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 516, Mheshimiwa Mbega amesisitiza umuhimu wa matumizi sahihi ya mikopo hiyo.
Tuhakikishe sisi tunaopata mikopo hii tuendelee na mifumo yetu ya maisha ambayo tunao kila siku, tusibadilike. Kama ni mama umepata mkopo, usianze sasa kutaka kuwa baba, wewe ni mama. Usiweze kupanda mzee kichwani tena kwa sababu umepata mkopo. Kataisha hapo. Tuendelee kuwaheshimu waume zetu, sawa sawa jamani. Huo mkopo umepewa kwa ajili yako na familia. Usitafute kibenteni huko ukaanza kukilea huko kitakusumbua, tutaisha hizo hela. Na wewe ndugu zangu vijana, hizo fedha sio za kuongeza majiko mengine. Michepuko haina maana, baki njia kuu, sawa sawa. Michepuko sio dili.
Aidha, Mheshimiwa Mbega amewahimiza wanufaika kuhakikisha wanarudisha mikopo hiyo kwa wakati ili kuwezesha na wengine kunufaika nayo.
Ndugu zangu, turudishe mikopo hii kwa wakati ili wenzetu wengine waweze kufanya nini? Kukopa.
Kwa upande wao, baadhi ya wanufaika wa mikopo hiyo wameishukuru serikali ya awamu ya sita kuwawezesha kiuchumi na kueleza namna mikopo hiyo itakavyoboresha maisha yao.
Kupitia mkopo huu utaweza kunisaidia sana katika shughuli zangu na katika kukuza uchumi wangu. Namshukuru sana Mama Samia. Kabla sijapata bajaji nilikuwa najishughulisha na shughuli za hapa na pale tu, nilikuwa sina shughuli maalum. Kwa hiyo hiyo bajaji, kupitia bajaji niliyopewa na Mama Samia ni bajaji ni naomba nilikuwa nipata shughuli maalum ya kuifanya mimi kama mlemavu, na huu mkopo ni upata kwenye kundi la walemavu, kwenye zile 2% za walemavu.
Kweli kabisa tunamshukuru Mungu kwa kupata huu mkopo kwa sababu imetuinua sana sisi vijana. Tunategemea kuinuka kiuchumi na tuna malengo pia kupitia huu mkopo. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutuwezesha kutupa hii mikopo tukiwa kama vijana. Tumepata huu mkopo, tunakwenda kufanyia mradi wetu ambao umetufanya tumeomba huu mkopo, mradi wetu ambao ni ufugaji wa ng'ombe wa maziwa.
Naye kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Mbozi Bwana Oscar Mgani ametoa wito kwa wanufaika wa mikopo hiyo pamoja na wananchi kwa ujumla kushirikiana na wakusanya mapato wa halmashauri kwa maendeleo ya wilaya hiyo.
Halmashauri yetu hiki kinachotoa leo ni mapato ambayo inakusanya wakati wote. Mnaona wale wakusanyaji wanakuja kule, basi tuwaombe zile leseni mwe nazo, lakini mtoe ushirikiano wa dhati kwa wenzetu wanaokusanya mapato ili sasa tuendelee kutoa hii mikopo hata wakati mwingine. Sisi tuwe chachu, tuwe mfano, kwa sababu tunampata yale manufaiko ya moja kwa moja.
Hadi sasa halmashauri ya wilaya ya Mbozi imetoa zaidi ya shilingi bilioni 1.5 kwa vikundi 219 kutoka makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu tangu kurejeshwa kwa utaratibu wa utoaji wa mikopo hiyo kwa mwaka wa fedha 2024 2025. Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango, Sky TV.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya mwandishi wetu John Kiango kutokea wilayani Mbozi ndiyo ambayo inatuhitimishia katika habari za kitaifa, na sasa tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea ni katika habari za biashara na uchumi.
Sky TV.
Season ya Heka Heka 2025 ndiyo hii jamani, hey, inakuwaje? Ule muda wa heka heka kibiashara ndio huu, msimu wa 77 na 88. Kwa kulijua hilo, Sky TV inakupa fursa ya kujitangaza kwa tukio lolote kwa gharama nafuu mno. Je, una biashara, taasisi, kiwanda au kitu chochote ambacho nataka kifike kwenye jamii? Basi ni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 2025 hadi tarehe 31 mwezi wa 8 2025 ni season ya heka heka. Tucheki kupita 0794 96 33 36 na 0673 33 61 99 au tutembelee katika Instagram, Facebook, YouTube, andika Sky International TV. Sky TV katika season ya heka heka, tunakuambia hivi, tuletee tukufikishie.
Sky TV.
Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godlisten Jasper.
Wafanyabiashara zaidi ya 500 wamepata hasara kubwa baada ya soko la mashine tatu lililopo katika manispaa ya Iringa kuteketea kwa moto mkubwa usiku wa kuamkia leo. Moto huo ulitokea ghafla usiku, uliunguza vibanda vya biashara na mali mbalimbali, huku wakazi na wafanyabiashara wakiishia kushuhudia juhudi zao zikiteketea pasipo kuweza kuokoa mali zao kutokana na kasi ya moto. Mwenyekiti wa masoko ya manispaa ya Iringa, ndugu Rafael Ngulo, amesema tukio hilo limeathiri familia nyingi na limepunguza kasi ya mzunguko wa uchumi katika eneo hilo. Naye mkuu wa wilaya ya Iringa Benjamin Sita ametembelea eneo la tukio na kueleza kuwa bado chanzo cha moto hakijafahamika, lakini vyombo husika vimeagizwa kufanya uchunguzi mara moja. Naye kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Iringa Jacqueline Mtei amesema kuwa walipokea taarifa kwa haraka na kufika eneo la tukio kwa muda, wakifanikiwa kuzuia moto usienee zaidi. Na mpaka sasa mamlaka za serikali na manispaa zinaendelea na tathmini ya uharibifu ili kujua kiasi halisi cha hasara, huku wito ukitolewa kwa wamiliki wa biashara kuwekeza katika vifaa vya tahadhari vya moto.
Tulikuwa tunaomba serikali tusaidie, Mama Samia tusaidie, wakina mama atuokoe, wakina mama wote ndio tumejaa humo sokoni.
8:30 hivi nimepigiwa simu, kaambiwa moto unawaka. Kwa hiyo nimejaribu kuokoa vitu, nimeokoa vitu vichache kabisa, mzigo wote umeteketea wote, ipungui milioni kwenye milioni 80 mpaka milioni 100. Kwa kweli mpaka sasa hivi, yani jinsi nilivyo, siwezi kuongea chochote kwa sababu hali halisi ya tukio ndio inanipa shida sana.
Hapa nilipo hata kichwa kifanyi kazi, sababu nilitoa gunia la vitunguu, nikawa na viungo, yaani hata nikipiga hesabu naona hata akili haifanyi kazi kwa haraka. Ndivyo ilivyo. Na mpaka hivi asubuhi mnapoona tunashangaa hapa tunaangalia kinachoendelea, lakini ilikuwa toka usiku. Walio wao wanasema moto ulianza saa 6. Mimi nakuja kupata taarifa saa 8. Saa 8 ndio nimepata taarifa, ndio kukimbia kuja huku. Chanzo sijui. Ndio tunaona moto unaendelea kuwaka kama mnavyoona.
Hakuna mtu yeyote aliyeokoa chochote kwa sababu uwezekano wa kuokoa ulikuwa mdogo. Waathirika ina idadi yake ndani ni 429, vibanda vya nje ni 86, vyote vimeteketea na mali zilizokuwepo. Kwa ujumla hasara ya jumla bado haijafanyika tathmini kwa sababu watu hawana utulivu.
Naitwa Benjamin Sita, mkuu wa wilaya Iringa. Tuko hapa kama mlivyoona, kumetokea moto mida ya saa 8. Ndugu zetu wa zimamoto bado wanatafuta na kufanya uchunguzi kujua chanzo ilikuwa ni nini, lakini mida ya saa 8 kulitokea moto, na kusema ukweli, katika eneo hili la mjini soko hili linategemewa sana. Soko hili linaitwa maarufu kama soko la mashine tatu. Soko hili linategemewa na watu wengi sana, kwa sababu kule ndani kama mnavyojua kunakuwa na meza ndogo ndogo ambako kunakuwa na bidhaa nyingi sana zinauzwa pale. Kwa hiyo kwa hali mlivyoiona, meza zimeteketea nyingi sana na moto ulikuwa ni mkubwa sana, lakini tunamshukuru Mungu kwamba kufikia hapa moto umeweza kutulizwa kutokana na juhudi mbalimbali. Ni kwa bahati mbaya sana hali ya kule ndani meza zote zimeteketea. Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea kufanya tathmini ili kuweza kuona madhara na wangapi wameathirika, na tuweze kuona namna gani tunaweza kushirikiana nao katika kutafutia eneo lingine na kuona tunaweza kufanyaje hapa ndani. Lakini mpaka sasa tathmini inaendelea. Kuna afisa biashara, kuna wenyekiti na katibu wa soko, kuna wenzetu wa kikosi cha zimamoto wanaendelea kufanya tathmini, na wenzetu wengine wanaendelea kufanya tathmini ya kimadhara yaliyofanyika.
Zunguka ili usiendelee kuunguza au kusababisha madhara kwenye fremu za pembezoni. Tukawa tumeuzunguka tukaendelea kudhibiti, hapo mpaka sasa hivi mnavyoona hali imetulia, tumeweza kuzima. Ilivyobaki huko ni visiki tu ambavyo vinaendelea, vile ambavyo vimeshashika moto ndio vinaendelea na moto.
Tutazame viwango vya fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT. Na huo ndo mwisho wa habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godliness Gaspar.
Biashara na uchumi.
Naam, mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV, na sasa ni muda wa kwenda kutazama habari za kimataifa, na punde tutaungana na Pius Jeyunga, na huko kubwa zaidi ni ripoti ya awali kuhusu ajali ya ndege ya Air India yatolewa.
Habari za kimataifa.
Habari za kimataifa tunaanzia nchini India. Uchunguzi wa awali wa ajali ya ndege ya Air India ya mwezi uliopita unaonyesha kuwa swichi za ndege za kudhibiti mafuta zilikuwa zimezimwa. Ripoti hiyo iliyotolewa leo na ofisi ya uchunguzi wa ajali za ndege ya India pia imeeleza kuwa rubani mmoja alisikika kupitia kinasa sauti cha chumba cha marubani akimuuliza mwenzake kwa nini alikatiza mafuta kwenye ndege katika dakika za mwisho kabla ya ndege kuanguka, lakini akajibu kuwa hakufanya hivyo. Ripoti hiyo ilizingatia matokeo yake kwenye data iliyopatikana kutoka katika visanduku vyeusi vya ndege hiyo ambavyo hunasa sauti za marubani na kurekodi data za safari ya ndege. Ndege hiyo ya Air India aina ya Boeing 787-7 Dreamliner ilianguka mnamo Juni 12 na kuwaua takribani watu 260 ikiwa ni pamoja na wengine 19 waliokuwa katika eneo ilipoanguka ndege hiyo katika mji wa Ahmedabad kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Ni mtu mmoja tu aliyenusurika katika ajali hiyo ambayo ndiyo mbaya zaidi kuwahi kutokea katika sekta ya safari za angani nchini India. Tutazame taarifa nyingine ambapo takribani watu 38 wameuawa kwenye maandamano ya kuipinga serikali nchini Kenya wakati wa siku ya Sabasaba. Haya yamesemwa Ijumaa na Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Binadamu KNCHR. Katika taarifa yake, KNCHR imethibitisha kuongezeka kwa idadi hiyo ya waliouawa na kusema kuwa takribani watu wengine 130 walijeruhiwa katika maandamano hayo ya Jumatatu. Tume hiyo imeongeza kuwa imeshuhudia vifo vya watu wengine wanane. Mji wa Kiambu ndio uliokuwa na idadi kubwa zaidi ya waathiriwa, kufuatiwa na mji mkuu wa Nairobi na Kajiado katika eneo la kusini ambayo yote ilishuhudia vifo sita zaidi. Awali KNCHR iliripoti kuuawa kwa watu takribani 31. Idadi hiyo iliyoongezeka inaifanya Jumatatu kuwa siku mbaya zaidi ya maandamano tangu kuanza kwa maandamano yanayoongozwa na vijana dhidi ya serikali ya Rais William Ruto ambayo yameitikisa nchi hiyo kwa zaidi ya mwaka mmoja. Tuhitimishe habari za kimataifa na taarifa ifuatayo. Mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja kati ya Hamas na Israeli kwa ajili ya kusitisha mapigano Gaza yatatizwa na mapendekezo ya Israeli ya kuwaweka wanajeshi wake katika eneo hilo, vyanzo viwili vya Palestina vimearifu. Vyanzo hivyo vimesema kuwa mazungumzo ya Doha yanakabiliwa na vikwazo na changamoto nyingi kutokana na msisitizo wa Israeli Kufikia jana Ijumaa wa kuwasilisha utaratibu wa kujiondoa katika eneo hilo ambalo kimsingi unaonyesha kujipanga upya kwa jeshi hilo katika eneo hilo badala ya kujiondoa. Hamas imesema inataka kuondolewa kikamilifu kwa wanajeshi wa Israeli kutoka Gaza ambayo ni makazi ya zaidi ya watu milioni 2. Vyanzo hivyo vimeongeza kuwa wapatanishi katika mazungumzo hayo wamezitaka pande zote mbili kuahirisha mazungumzo hayo hadi atakapowasili mjumbe maalum wa rais wa Marekani Donald Trump, Steve Witkoff mjini Doha. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Habari za kimataifa.
Sky TV.
Hivi umewahi kujiuliza kuwa ukiwa katika jiji la Dodoma ni wapi sehemu nzuri ya kupumzika? Nikwambie, jibu ni moja tu, ni Central Apartment. Wao wako Kikuyu, mtaa wa Image, jirani kabisa na kanisa la Molovia. Vilevile wako Kisasa, mtaa wa nyumba 300. Central Apartment wana kila kitu cha kufanya wewe ujisikie vizuri pindi unapopata mapumziko. Karibu ujionee uzuri wa Central Apartment. 0716932166, 0762906204. Nikwambie mambo yote siku ingine ni Central Apartment.
Sky TV.
Naam, mtazamaji, na sasa ni muda wa kwenda viwanjani kutazama habari za michezo na burudani, na punde tu hapa tutaungana na mwanamichezo wetu Lai Saidi kutujuza yaliyopo huko viwanjani.
Habari za michezo na burudani.
Asante sana mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari kuendelea kuitazama Sky TV, na sasa ni wasaa wa kuelekea viwanjani kwenda kutazama taarifa za kimichezo pamoja na burudani. Naitwa Lai Saidi, karibu. Na tukianzia hapa nyumbani, aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miloud Hamdi ameteuliwa kuwa kocha bora wa mwezi Juni wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu wa 2024-2025 akiwashinda aliyekuwa kocha wa Azam FC Rachid Taoussi, lakini pia Fred Felix Minziro Wa Pamba Jiji ambao aliingia nao katika mchakato wa tuzo za mwezi uliofanywa na kamati ya tuzo za TFF. Kocha huyo raia wa Algeria ambaye kwa sasa amejiunga na klabu ya Ismailia ya nchini Misri aliiongoza klabu ya Yanga kushinda michezo yote mitatu ambayo alicheza mwezi huo na kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu 2024-25. Yanga ilizifunga Tanzania Prison mabao 5-0, lakini pia Dodoma Jiji mabao 5-0 pia pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba. Naye kiungo wa klabu ya Yanga Pedro Pacome Zouzoua amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Juni kwa msimu wa 2024-25 akiwashinda Clatous Chota Chama wa Yanga pamoja na Kibu Dennis wa klabu ya Simba. Pacome raia wa Ivory Coast alionyesha kiwango kizuri chenye mwendelezo akitoa mchango mkubwa kwa timu yake ya Yanga katika michezo mitatu ambapo Yanga ilicheza mwezi huo, ambapo aliifunga mabao matatu na kuhusika katika bao moja akitumia dakika 242 ambazo alicheza. Tuelekee pale mkoani Tabora ambapo mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha amesema kuwa timu ya Tabora United inakuja kivingine msimu ujao, kwani watasajili kikosi kitakachotawaliwa na vijana ambao wataleta chachu katika kikosi hicho, huku akigusia timu ya wanawake ya Tabora itakuja kutamba kwa upande wa timu za wanawake.
Ombe mjisajili Tabora United. Tunaenda kuwa na kikosi ambacho hakijawahi kuonekana katika nchi hii. Hatutakuwa na timu ambayo inaweza ikasimama na Tabora United. Kuanzia leo tunavyozungumza, naenda kuwa na vijana ambao watakuwa na chini ya umri wa miaka 25 wanaojua mpira. Usajili wao siwezi kuambia nimewatoa wapi, lakini mtaona watu watakavyokuwa wanapigwa kipigo cha mbwa koko katika nchi hii. Tunaye bondia kijana kutoka Tabora, Abdul Zugo, nawakaribisha tarehe 23 mwezi wa 8 atapigana na bondia kutoka India. Nataka siku hiyo mtajua tu nchi hii kwamba si mpira tu, lakini tunayo timu ya mabinti ambayo hakutakuwa na Simba Queen, sijui Yanga Queen, sijui nani Queen, itakuwa ni Tabora wanawake ndio itakuwa inatamba katika nchi hii.
Mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, acha tuone Tabora United kuelekea msimu ujao watakuja kwa namna gani, kama ambavyo tumemsikia Paul Chacha akisema wana mpango wa kutumia vijana kuelekea msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na tuelekee kwingineko ambapo vilabu vya mbio za Pole Tanzania vimefungua rasmi bonanza la michezo la Jogs for Tanzania ikiwa na lengo la kuhamasisha wananchi kushiriki uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Taarifa ya Upendo Kibetile kutoka jijini Mbeya inafafanua zaidi.
Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi George Mwaitenda amesema mchezo huu ni mara ya kwanza kufanyika mkoani Mbeya, na hapa anaeleza malengo mbalimbali ya kuandaa bonanza hilo.
Wa Oktoba mwaka huu kwa amani na utulivu. Pili, kuhamasisha uzalendo na umoja wa mazoezi ili kuimarisha afya na kuepukana magonjwa yasiyoambukiza.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson ambaye ni mgeni rasmi katika bonanza hilo akawataka washiriki wa mbio hizo kuhamasisha uchaguzi kuwa wa amani na utulivu.
Na tuelekee kimataifa ambapo klabu ya Nottingham Forest imewasilisha malalamiko kwenda bodi ya ligi kuu ya soka nchini Uingereza ikiituhumu klabu ya Tottenham Hotspur kufanya mawasiliano na kiungo mshambuliaji Morgan Gibbs White kwa njia isiyo halali, huku ikitishia kuchukua hatua za kisheria. Forest inadai haijatoa ruhusa kwa Spurs kuzungumza na nyota huyo raia wa Uingereza na wana wasiwasi kuhusu Spurs ukiukwaji wa usiri wa kipengele cha kuvunja mkataba na nyota huyo kwa pauni milioni 60, huku vyanzo vya ndani vikieleza kuwa dili hilo limekufa. Ripoti zinaeleza kuwa Gibbs White alitarajiwa kufanyiwa vipimo vya afya ambapo ilikuwa ni siku ya Ijumaa kwa ajili ya kujiunga na vigogo hao wa London kabla ya malalamiko ya Forest. Hivyo upo uwezekano wa dili hilo kufufuka kutegemeana na matokeo ya malalamiko hayo. Kwingineko ni kuhusiana na klabu ya Chelsea ambapo kocha mkuu wa kikosi hicho Enzo Maresca anatarajia Noni Madueke kutangazwa kuwa mchezaji wa Arsenal Muda wowote. Taarifa iliyoripotiwa na Sky Sport imesema tayari Madueke amepewa ruhusa ya kuondoka kwenye kambi ya Chelsea ya kombe la dunia la vilabu nchini Marekani ili kukamilisha uhamisho kwenda Arsenal wenye thamani ya pound milioni 48 pamoja na nyongeza ya pound milioni 4. Tuelekee katika burudani. Virginia Paul anakuja na taarifa zaidi. Sawa, ni kuombe radhi mtazamaji kuhusiana na taarifa ya burudani kutokwenda hewani, na yote ni kutokana na sababu ambazo zipo nje ya uwezo wetu. Na mimi nafika tamati ndani ya taarifa za michezo pamoja na burudani, nikurejeshe kwake Fredi Cheti aweze kutamatisha ulimwengu wa habari usiku huu, na mimi nikutakie usiku mwema.
Habari za michezo na burudani.
Season ya Heka Heka 2025 ndiyo hii. Jamani hey, inakuwaje? Ule muda wa heka heka kibiashara ndio huu, msimu wa 77 na 88. Kwa kulijua hilo, Sky TV inakupa fursa ya kujitangaza kwa tukio lolote kwa gharama nafuu mno. Je, una biashara, taasisi, kiwanda au kitu chochote ambacho nataka kifike kwenye jamii? Basi ni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 2025 hadi tarehe 31 mwezi wa 8 2025 ni season ya heka heka. Tucheki kupita 0794 96 33 36 na 0673 33 61 99 au tutembelee katika Instagram, Facebook, YouTube, andika Sky International TV. Sky TV katika season ya heka heka, tunakuambia hivi, tuletee tukufikishie.
Sky TV.
Na mtazamaji, na kabla ya kuhitimisha ulimwengu wa habari kwa siku ya leo, tupate kutazama utabiri wa hali ya hewa kutoka kwa mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA.
Naam, hali gani ndugu mtazamaji, ni wasaa mwingine nikukaribishe kufuatilia utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. Langu jina ni Desderi Moses. Usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa hali ya ukavu na ubaridi bado inatarajiwa kuendelea kuonekana katika maeneo mbalimbali hapa nchini, huku kiwango cha chini zaidi cha joto kitarajiwa kwenye nyuzi joto 7 katika mkoa wa Njombe. Kwa upande wa mifumo ya upepo, maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Ziwa Rukwa pamoja na Ziwa Nyasa, upepo wa wastani unaovuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa unatarajiwa. Wakati kwa maeneo yote ya ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi, upepo mkali unaovuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa unatarajiwa. Na kufuatia hali hiyo, mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inatoa angalizo la uwepo wa vipindi vifupi vya upepo mkali na mawimbi makubwa katika maeneo yote ya ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi. Hivyo watumiaji wa bahari wanaojihusisha na shughuli mbalimbali ikiwemo za uvuvi na usafirishaji wanatakiwa kuchukua hatua stahiki ili kujikinga na athari zinazoweza kujitokeza. Na hapo kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo mengi hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya ukavu kwa ujumla, isipokuwa maeneo ya mkoa wa Kagera pamoja na mkoa wa Mara ambapo hali ya mawingu kiasi, mvua inayoambatana Na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua inatarajiwa. Na sasa tuangazie utabiri wa hali ya hewa wa siku 4 zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Vipindi vya jua pamoja na mvua nyepesi vinatarajiwa katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa upande wa mkoa wa Dodoma, vipindi vya jua vinatarajiwa. Mkoa wa Mwanza, vipindi vya jua vinatarajiwa katika siku 4 zinazokuja. Mkoa wa Kilimanjaro, kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kwenye joto 17. Mkoa wa Mbeya, kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kwenye joto 8. Kwa upande wa mkoa wa Morogoro, vipindi vya jua bado vinatarajiwa kuonekana katika siku 4 zinazokuja. Mkoa wa Arusha, kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kwenye joto 13. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania tuna la ziada. Hadi wakati mwingine, nikutakie wakati mwema.
Na mtazamaji, na huo ndio mwisho wa Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV kwa siku ya leo. Kwa habari zetu zaidi, tembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, Thread pamoja na YouTube channel yetu kwa jina la Sky International TV. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukamilisha Ulimwengu wa Habari kwa siku ya leo, jina langu ni Fredi Cheti, nikutakie wakati mwema.